Omosh Jakababa o one hour. O Kenya mambo imechacha. Saa hii William Samoei Ruto ameweka Somali na Kenya ni kitu moja. Somali na Kenya ni kitu moja. Na tusipochunga 2027 huyu Duale atapewa deputy. Tusipotupiga tu hesabu zetu vizuri, Duale atapewa deputy president. Sasa hii ndio hiyo Somali na Kenya imeungana. Mnafikiri Ruto ni mjinga? Ruto sasa piga hesabu zake akaona mambo sio mzuri, sio mzuri. Na Ruto jua pia Raila akianguka AU, CS yetu tunachukua. Ubaki venye ulikuwa. Ati Raila ameanguka AU, ma CS wetu wote tunachukua, tunabaki nayo. So Ruto panga. Panga uone venye mambo juu ground naye sio mzuri sana. Na mimi kama mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga, imebaki wiki moja matokeo inatoka. So mimi kama mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga, hii naye nasema tu nitokee. Oh, wacha tufanye sherehe. Tufanye sherehe tukingoja matokeo. Matokeo kitoka mzuri tutafanya sherehe ingine. Isipotoka pia mzuri sana, itoke kama already tumefanya nini? Tumefanya sherehe. So hii sherehe naipanga na namba yangu bado ni ile ile tu 070702. Nataka tukule ndio tuende tungojie. Si ati tungoje ndio tukule, hapana. Mtu anaweza faint. Hatujui matokeo yenye anafanya nini itatoka. So tunakula kwanza, tunaweka party after party Kenya. Raila akiwin tutaweka party after party Addis Ababa. So namba yangu ni 0707 02 08 18. Hiyo ndio yangu ya M-Pesa. Ni Shadrack Omondi Orwa. Ikileta Njoroge cancel, irudi kwako. Ikileta Kipchumba wache iende. Ikileta Otieno wache ifanye nini, iende. Saa hii mambo imechacha, na kusema tu kweli, ground sio kuzuri. Ulisikia venye Gachagua aliongea, na mimi najua Gachagua na Ruto wanatupima akili. Hao jamaa wanapendana. Ati Kikuyu ametoka kwa serikali, Kikuyu atoke kwa serikali. Kwani sisi ni wajinga? Hiyo ni uongo. Hakuna serikali. Na kama ametoka, sio Mount Kenya imetoka kwa serikali. Ni Rigathi Gachagua ametoka kwa Mount Kenya, ametoka kwa serikali. Wewe ukijua Mount Kenya wanaweza toka kwa serikali. Ati sasa wametoka wako kwa serikali. Ati wametoka wamewachia Ruto, wawezi. Ni Rigathi Gachagua ametoka, sio Mount Kenya. Ati niambia, juzi nimesikia Rigathi Gachagua anasema ati Ruto anakuja, anaongea mambo za barabara. Kikuyu anasema gai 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 gai. Huyu jamaa anajua barabara na anajua barabara zote. Na Ruto sasa yako training. Ako training ya Maloga. Ako training ya Maloga. Yaani William Samoei Ruto akienda Kisumu, sijui barabara zote ya Kisumu najua. Sasa tunasema alijuaje? Gachagua anasema alikikuwa anasema oh bwana, imefika wakati tuone mbele. Na mimi huwa najua oh, kutoka kwa William Samoei Ruto kuenda nyumbani pia oh, sio ngumu na sio rahisi pia bado. So mambo zote ni AU imebeba. Mimi nilisema nitaenda. Mimi naye nitaenda Addis Ababa. Hata kama nitaenda miguu, nitaenda. Sikudanganya. Naenda Addis Ababa raundi. Naenda. Tuibiwe, tukuwa na yeye. Akianguka na msika. So leo naenda tu Addis Ababa. Mimi naenda Addis Ababa. Huu mlua unakaanga aje? Naenda Addis Ababa. Naenda tu kungoja kura ya Raila. Wewe unaona mimi Omosh, mimi ni mtu wa kuibwa. Ati sasa mimi Omosh, haya. Oh, kura inavotiwa na niko hapo. Ati naona Raila na inaenda pande hii. Nitang'oa mtu meno. Sikudanganya. Iwezi enda.
Iwezi enda.
Nani atahesabu hizo kura?
Ha?
Nani wanahesabu?
Hao wenye watahesabu. Hao wenye watahesabu ndio wafanya nini? Watahesabu.
Tang'oa meno. Au.
Mtango bwana. Mimi nitaenda kungoja kura ya Raila bwana. So na Raila pia mambo ni kuzuri, lakini pande nyingine pia mambo si kuzuri sana. Oh, kuna maombi ilikuwa. Maombi ilikuwa na venye watu walifika Bomas, kuna kitu yenye ilifanyika yenye sio mzuri. Watu wa SDA, watu wa SDA, watu wa SDA tunaopenda zaidi. Na saa hii ukiona mtu wa SDA toka mbio.
Sababu
Toka mbio.
Kwa sababu gani?
Ati mtu wa SDA anachukua kisu anaingiza kwa Bible. Pasa alidungwa kisu. Ati ndio tumeona Bomas.
Nilisema jana mimi.
Amana mimi nimestuka bwana. Ati wa kikundi walikuwa mbele. Hegai wa kwa, gai wa kwa, e mutheru, e mutheru.
Pastor
Nani? Tukasema ghafla, Kiswahili nasema ghafla bin vu.
ghafla binivu. Pastor akakula kisu.
So bana, lakini kusema tu kweli, kusema tu kweli, si ati naongea kwa ubaya bana.
Nilisema jana hiyo kitu.
Mjaluo bila hii Kenya, Mjaluo bila hii Kenya, kusema tu Mjaluo bila Mjaluo hii Kenya, Kenya haiwezi kuwa Kenya.
Yenyewe.
Jaluo bila Kenya, Kenya haiwezi kuwa Kenya.
Kenya yote kwa Kenya. Inakuwa wapi? Inakuwa nini?
Bwana, kama
Sasa hiyo kisu alikuwa amewekea Raila
in Luo Nyanza, mtu anaingia na kisu kwa kanisa. Kumbe unasikia pastor anakula bibi yake. Akutoa hapo na maombi. Utiyo talinga linga, kumbe anapima pastor.
Si alikuwa anaombea bibi.
Kuma talinga linga na anasonga. Yesu tiyo talinga linga na anaenda. Utiyo talinga linga ai ana ni masaa yake ya kutubia makondoo.
ya kutupa
Kumbe anapima wala anakulaga bibi yake.
Anaenda kumwombea.
Utiyo talinga, sasa huwa anafikiria ati mwenzake anafanya nini?
maombi.
Anakuja. Utiyo talinga linga. Wamama pia kumbe wanapiga huyu ya mwisho. Ye. Alidumu kisa kufa kufa hapo. Wewe unafikiri naongea kitu ya uongo? So i Kenya aya ingine nikimalizia.
Wacha niende kwa mbunge nije.
Oh, niliona in Luo Nyanza pia mambo sio mzuri sana. Na sisi kama wafuasi wa baba, venye nimesema, naomba tu tufanye sherehe mapema. Hii sherehe tufanye mapema. Matokeo yoyote yenye itatoka tutakubali nayo. Matokeo yoyote yenye itatoka tutakubali nayo. Raila akiwin tutasema amen. Na leo, kutoka leo hii wiki moja yenye imebaki, hata kama wewe ni Mkamba, weka tu wimbo ya Raila. Sasa hivi tunataka kusikia wimbo ya Raila kila mahali, na tufunge na tuombe Raila apate hiyo. Asanteni sana.